Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu kuelekea siku ya mwananchi kwa maana ya siku ya Dar Young Africans, na leo hii tupo katika moja ya matawi hapa Kibaha Picha ya Ndege, na kama unavyoona nyuma yangu ni wanachama wa Dar Young Africans ambao kama unavyosikia hilo ni vibe, na vibe hili ni kuelekea siku ya kesho ambapo kutakuwa ndio siku ya kilele ya siku ya mwananchi. Kama kawaida tumebidi tuje tutembelee tawi hili na tuweze kuzungumza na wanachama hawa, tujue wamejipangaje kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa hiyo siku ya kesho, lakini ni nini haswa matarajio yao kuelekea msimu wa ligi kuu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Lakini kubwa zaidi ni siku ya tarehe 13 ambapo itakuwa ndio siku pekee ambayo timu hii ya Dar Young Africans itakwenda kupambana na timu ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Hii ni dabi. Je, Kariakoo dabi siku ya tarehe 13 itakuwaje? Mbali na siku ya mwananchi ambao ni kesho, pia watazungumzia siku hiyo. Naam, wananchi. Naam, ningependa niongee na kiongozi wa tawi hili ili tuweze kuzungumza, sogea tuseme kidogo ni nini haswa kuelekea siku ya kesho. Karibu.
Kwa majina naitwa Zakia Binti Yusufu, ni katibu wa tawi la Kibaha Picha ya Ndege. Wananchi! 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 Asante ndugu mtangazaji, karibu sana kwanza Kibaha Picha ya Ndege kwenye tawi la wananchi. Lakini kikubwa zaidi nataka nikwambie kitu kimoja, kesho ndio kesho. Kesho ndio kesho. Kesho ndio kesho. Ndio kesho. Wale ndugu zetu waliondoka wakaenda kujificha huko ugaibuni tu wape salamu, waambie tunawasubiri kwenye dabi ya Kariakoo, wataiona Yanga tarehe 13, wataiona Da Young Africani iki tunaenda kuliua jitu. Lakini kikubwa zaidi, msimu huu tunachukua tena kwa mataji yetu, tunarudisha tena.
Hili na kama ulivyomsikia kiongozi alivyoongea, lakini kuna wadau kibao hapa na vile vile nao tungependa kupata mawili matatu kutoka kwao. Kiongozi umechelewa, nani yupo hapa? Haya, twende kiongozi. Nani jina?
Bwana, naitwa Abu Kibaktobi cha ndege. Bwana Yanga. Wana Yanga, mko tayari kwa kesho? Mko tayari kwa kesho? Naona kuliwa nani? Wanakuliwa nani? Bwana ndugu mtangazaji, watu na vibe kubwa sana kuhusu masuala ya kesho kwa sababu makombe na maana kubwa, sawa? Unajua sisi wana Yanga tunatoa kila figisu tuweze kombe, umeelewa? Lakini nakwambia tumechukua kombe mara kwanza, tunachukua na msimu kwa sababu mara ya kwanza kikosi kilikuwa kinayumba, lakini tumechukua kikosi, umeelewa? Na tulipinda kukwambia tunaua mtu. Kwa mwana wa Simba atokee hapa. Kuna mwana Simba atokee. Kuna mwana Simba atokee. Najua sasa hivi wanafanya kila kisu watufungie mzindi wetu Manara na wamefanikiwa. Ila tunakwambia vipi, kuna mtu tumwandae surprise ya kutangaza wachezaji wetu. Hilo kaenda kulijua wana Simba. Tutawaua na kuwaua. Sina mengine. Labda nirudi kwa ndugu mtangazaji. Mtangazaji, hizi ndio kibabi cha ndege, toa picha ndege. Vibe yetu tunavyoiona, tunakwambia hivi kesho sio kesho. Mapema, mapema saa 12 asubuhi tupo pale msanii taifa. Umeelewa? Ndugu mtangazaji, narudisha maiki kwako.
Asante, umesikia huyo ni moja ya viongozi nao wa tawi hili la Kibaha Picha ya Ndege, na imekuwa na vibe kubwa, na wanavyosema kuna kazi mbalimbali pia wamekwenda kuzifanya, na sio hao tu wawili, wapo watu kibao mahali hapa, na lengo kubwa ni tujue ni yapi malengo ya watu hawa. Lakini kikubwa zaidi ningependa pia nizungumze na moja ya wanachama wa tawi hili. Kiongozi unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Maxwell Patrick, mwenyeji wa Kibaha Picha ya Ndege, vile vile ni mnazi na ni mmoja kati ya waanzilishi wa tawi hili. Wananchi! Wananchi! Napenda kuhakikishia watazamaji wote Tanzania nzima kupitia station ya TV hapa, Yanga imejipanga sio kwa ajili ya timu moja tu. Sisi tumejipanga kwa ajili ya msimu mzima. Tunaanza Moshi Kilimanjaro, tunakutana na maafande tunawakalisha, tunarudi Mkwakwani Tanga tunawapa, mjini habari kama kawaida. Wananchi! Pamoja.
Asante. Kama ambavyo umeona ni watu ambao wamejipambanua kwa maana ya tawi hili ni moja ya matawi ambayo yana nguvu sana katika mahali hapa, lakini vile vile kwamba wamejieleza kwamba hii Yanga ya safari hii kwa maelezo yao ni kwamba ni moja ya timu itakayomkalisha kila aliye mbele yao. Kwa maana hiyo Tutasubiria kwanza kuona kesho siku ya mwananchi inakamilika, lakini vile vile tutakuja kushuhudia siku ya tarehe 13 ambapo itakuwa ndo ufunguzi wa ligi yetu ya NBC Premier League ambapo itakuwa ngao ya hisani, na bila shaka na wenyewe wanasema ni mziki utakuwa mkubwa. Na nyuma yangu naona kuna dada pia amekuwa na vibe kubwa. Hawa ni watu wa Yanga, da Young Africans, na kesho ndio siku yenyewe ya mwananchi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Naam, kwa majina yako
Vipi? Kwa majina anaitwa Mama Viwa Original, Mama aka Picha ya Ndege, Mwana Yanga asilia, mama mchungaji. Siku ya kesho wategemee mambo mazuri. Kwanza tuna kikosi kipana, kila mtu atacheza kwa nafasi yake, kila mtu ataiona show yake kesho. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri. Kwanza kuanzia jezi, kuanzia usafi, Yanga mwaka huu tumejipanga vizuri. Kwa hiyo naomba wenzetu upande wa pili kusema sisi Yanga mwaka huu hatuna show mbovu. Kila mtu atacheza namba yake. Kati pale kuna Shua Boy, kuna Faisali, kuna Aucho, kuna Bigimana, kuna Mayele. Piga kelele kwa Yanga yake mwaka huu, wajipange. Huyo sijui Moses Phiri sijui nani, wajipange mwaka huu. Mimi Mama Viwa aka Mama Mchungaji Mstaarabu, tunatoa mapepo yote kesho.
Sasa ningependa niulize swali moja. Kesho timu mnayocheza nayo pia kuna mtu anayesadikika kwamba tayari amekuwa ni mwana Simba, Manzoki, unamzungumziaje huyu?
Manzoki huyo yani ni mtu wa kawaida. Kwa kikosi changu ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo tunamkaribisha tu aende kwa makoro, kama ni kweli, kama sio kweli, tunamkaribisha, ni mtu wa kawaida kwetu. Kwa sababu anakutana kesho na kikosi kipana, mwenyewe atashuhudia hiyo siku ya kesho.
Asante wananchi. Bwana, umeona hiyo vibe mtu mzima. Hii ni Kibaha picha ya ndege imenifanya nifike mahali hapa kuzungumza na wana viongozi wa tawi hili pamoja na wakereketwa wanachama wa Da Young Africans. Ni kipi na kipi mmekifanya kwenye siku hii ya mwananchi? Karibu.
Wananchi! Wananchi! Ndugu mwandishi wa habari, ni kweli kabisa sisi leo asubuhi cha kwanza tumeweka miili yetu, tumeiweka miili yetu sawa, tumefanya mazoezi, tumepita barabarani tukifanya usafi, lakini kikubwa zaidi tumekwenda kwenye hospitali tukafanya usafi na tumerudi.
Na mmefanya usafi kwenye hospitali gani? Napenda kutueleze hilo, lakini pia mazoezi kama mmeweka mwili sawa sawa, mmeanzia wapi mpaka wapi na mmefanya nini haswa kwenye hiyo swala mazoezi?
Tumeanzia hapa kwenye tawi letu kama hivi unavyotuona sisi kina dada mabonge, lakini kwa wakati huo ungetuona tulitoka hapa na Kigoma cha Uruguay, na kweli huwezi kujua kama ni sisi.
Tuangalie huko.
Lakini kikubwa zaidi sisi tulienda hospitali ya Mwenda Pole na tukafanya usafi.
Ase, kwanza nikupongezeni, lakini sasa tuzungumze sasa kwenye muktadha mzima wa mpira wa Tanzania. Siku ya kesho ni siku sasa ambayo Da Young African tutakwenda kuona kikosi chao, ingawa kinatajwa tajwa, lakini tutakwenda kuona sasa, je, yaliyomo yamo, ile Yanga inayosemwa ipo?
Yeah. Yeah. Yamo.
Ni siku ya kesho, si ndio?
Ndio.
Sasa twende tukazungumzie siku ya kesho. Kama siku ya kesho, tawi la Kibaha picha ya ndege, kipi haswa mnakwenda kukifanya pale uwanja wa Taifa?
Kwanza mwandishi wa habari, napenda nikwambie hivi, msimu uliopita Yanga ndio Yanga, haijawahi kufungwa na timu yoyote. Na sasa hivi tunasema hivi, tunarudia wembe ni ule ule, tutawanyoa wote. Na kama tawi la Kibaha picha ndege, kuna kosta 4 zitatoka hapa kwa ajili ya kwenda kufanya burudani na kujaza uwanja. Japo Manara amemweka nje, lakini vibe lake bado lipo.
Ni ipi kauli yako kwa viongozi na wachezaji wa Yanga kama watakusikia?
Yaani mimi kitu kikubwa zaidi naomba mshikamano. Kwanza kwa sisi wanachama, lakini kwa viongozi wetu, lakini pia kwa wachezaji. Wao tunasema hivi, tuwe na mshikamano, tushikane, ndio tutaweza kuisongesha ili gurudumu.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, nafikiri tuishie hapa kwenye hili vibe, lakini tutakuwa nao vile vile kuanzia kesho kutoka hapa. Nafikiri tutatoka wote hapa, tutaelekea uwanja wa Taifa tayari kabisa tukaone lile vibe la tawi la Kibaha picha ya ndege inakuwaje. Asante, naendelea kusimama hapo hapo. Nyuma ya kamera wapo wataalamu wangu sana. Mungu awabariki.